Mama,
Geuka.
kaka, baba.
Hujafa hujaumbika. Elisha ni mtoto pekee aishie na mamaye katika kijiji cha Mshikamano, kata ya Mbezi, wilayani Ubungo, jijini Dar es Salaam. Umri wake ni miaka 14 tu. Alizaliwa akiwa mkamilifu, lakini ugonjwa wa degedege uliompata angali na mwaka mmoja tu ulimsababishia ulemavu huu hadi sasa.
Sema kubwa. Sema basi.
Hawezi kusimama wala kutembea, hali inayomlazimu mama yake kumfunga kamba juu ya kichanja hiki ama kumfungia ndani ili kwenda kutafuta riziki yake na mwanaye.
Domo kwa. Kwa hiyo hii miguu ndo inapiga hapa.
Anaua kuja kukaa hapa.
Ehe. Yes.
Sasa hapa hivi hawezi umia humu.
Ah. Sasa inagusa tu hivi. Hii inagusa huko. Najua jana umeumia umenanili kidogo mimi.
Umekuwa ni mtihani kwa mama huyu, kwani mwanaye hujisaidia akiwa amekaa au kulala endapo kama hayupo.
Japo anataka kujisaidia. Lakini kama nipo kama asubuhi kitandani huwa hakojoi. Ila ajikojolea kwamba hivi. Lakini nikiwa naye hivi hajikojolea.
Uuzaji wa mboga mboga ndiyo njia pekee na njia kuu ya kujipatia kipato ili aweze kula yeye na mwanaye na alipe kodi ya nyumba.
Ni kwamba anauza mboga. Kwa hiyo natoka hapa saa 12 na dakika kama 40, huwa nimeshampa kwanza chai ya kwanza. Kisha muandalia chai ndo naondoka hapa. Mpaka saa 5 kamili huwa nakuwa nimesharudi nyumbani. Nimeshazungusha mboga nimerudi nyumbani.
Kila uchwao yeye ni kiguu na njia, nyumba hadi nyumba, akimwacha Elisha nyumbani akiwa kamfunga kamba ama kumfungia ndani. Namna pekee ya Elisha kutobaki nyumbani peke yake kila siku ni kumpeleka shule maalum ya watoto wenye ulemavu. Hili limekuwa jambo linalomkosesha amani, akisalia kuwaza kila siku kuwa nani atamsaidia.
Mimi ninachoomba sana kwa Watanzania wenzangu, ninaomba wanisaidie huyu mtoto aweze kwenda shule. Kwa sababu kuelewa anaelewa. Chochote tutakachomwambia yeye anakuelewa. Kwa sababu hata nikianza kumfundisha fundisha anajua sasa hivi hata kusema kaka, anajua kusema baba, anajua kusema kubwa. Kwa hiyo ninachokiomba kwa Watanzania wenzangu waweze kunisaidia huyu mtoto aweze kwenda shule, pamoja na viatu ambavyo vinanishinda mimi kununua.
Kwa yeyote atakayeguswa kumsaidia Elisha kwenda shule, atalinda tabasamu hili na la mama yake pia. Mtayarishaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Leonard Mapuli.